Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu. Naam, kwa maswali mbalimbali na kukaribisha unipigie na uniulize katika namba yangu ya WhatsApp 0792093375. Na kama unataka kunipigia kawaida kuongea na mimi basi unanipigia 07 36 58 89 97. Sawa ndugu yangu. Zote hizo utanipata kawaida na WhatsApp, lakini hiyo namba ya pili ambayo nimekupatia ambayo inaishia 97 haina WhatsApp. Kwa hivyo ndugu yangu tuko tena katika masomo yetu. Nataka nikufundishe namna ya kumuondoa mtu mwovu. Inawezekana nyinyi katika ploti yenu au katika block sehemu ulipo wewe, sawa, jirani yako ni mchawi au ndugu yako ni mchawi, yaani yupo katika block yenu anawasumbua sana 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 tena sana, yaani hampati amani. Yeye mnamshakia kila mtu anamlalamika fulani mchawi, fulani mchawi, fulani mchawi, fulani mchawi, yani fulani muovu, au anafanya fitna katika eneo lenu, yani haupati kukaa kwa amani, matatizo juu ya matatizo, sababu anasababisha ni yeye. Sasa ukitaka kumhamisha huyo ahame, sawa, hapo sasa unamhamisha, anahama kabisa kabisa. Ukitaka kumhamisha ndugu yangu, utafanya hivi, sawa, utatafuta udongo wa nyumba iliyobomoka yenyewe, sawa, nyumba ambayo imebomoka yenyewe, udongo ule utautafuta, kisha baada ya kutafuta uchukue uje nao mpaka nyumbani, uje nao mpaka nyumbani. Baada ya kufika nao nyumbani, udongo utakapokusanya, utasomea aya hizi. Aya gani hizi utakazokusomea? Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hiyo ya kwanza. Alafu utakuja kusoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, udongo yaani utafanya hivi, hizi aya utaisomea mara saba, unasomea mara saba, wa ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Nyingine idha zulzilatil ardu zilzalaha akhrajahu, imeishia kwa akhrajahu. Unasoma mara saba katika udongo ule. Baada ya kusoma hizo katika udongo ule, unachukua ule udongo sasa, una uwezo wa kutupa nyumbani kwake. Ukitupa hapo anahama, sawa. Au umeona nyumbani kwake labda anaweza akanijua, sawa, chukua huo udongo utupe sehemu yake ya mlangoni pale, sawa. Ukishautupa vile tu, yeye akija kupita pale lazima ahame, sawa. Ama umeshinda yote, weka sehemu ambapo yeye anapita, au barabarani, njia pana ambapo unaona hii sehemu yeye lazima atapita, sawa. Itakuwa hivyo hivyo ndugu yangu, utakuja kunikumbuka. Ni mimi tu ndugu yako hapa, nipo katika nchi ya Kenya. Nitafute kwa maswali mbalimbali, kwa vitu mbalimbali, inshallah tutashirikiana kwa pamoja na nitakujibu bila kuchelewesha wakati. Na nisisahau ya kwamba tuna vitabu tunauza, vitabu vya kitiba kwa njia ya PDF. Wewe mtabibu, vitakusaidia sana biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ni vitabu vya kitiba, tunadili na mambo ya tiba peke yake. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.